Mrembo kutoka nchini Nigeria ambaye ni msanii kama huku kwetu tunasema msanii wa kizazi kipya. Yes, msanii wa kizazi kipya kutoka Nigeria, Ayra Starr. Kama ulikuwa unawaza kwamba anaishi pale Lagos, Nigeria, kwa sababu Lagos pale ndo Dar es Salaam yao, yani ndo mji mkuu wa Nigeria, Lagos. Basi anakwambia hapana, siishi tena Nigeria, nimehamia New York. Yes. Ayra Starr amehamia New York City nchini Marekani. Huyu ni mwimbaji kutoka Nigeria ambaye nimekuambia mapema kabisa kwamba ni wa kizazi kipya huyu. Ana miaka 22 sasa hivi kama sio 23. Amethibitisha kuwa rasmi sasa hivi haishi tena Nigeria, tayari amehamia jijini New York nchini Marekani. Na anasema kwamba licha ya kuhamia New York kwa muda usiozidi miezi kama miwili hivi, amekuwa akikaa huko mara nyingi kwa sababu jiji hilo linamkumbusha Lagos na kuna wa Nigeria wengi, hivyo anaona kama yuko nyumbani tu Nigeria. Lakini pia Ayra Starr ameeleza kuwa ni mji ambao unampa uhuru sana New York. But hey, you know New York, hata kama hujawahi fika unajua hata kupitia ma movies au mitandao ya kijamii, unajua ni mji fulani hivi umenyoka sana. Mwanangu Mira kwa anasemaga umenyoka sana ule mji, hauna makando kando, unaelewa? So anasema ni mji ambao ana uhuru wa kubuni, yani ubunifu, yuko huru kubuni, lakini pia ni mji ambao una fursa nyingi sana za studio na mazingira mazuri kwa ushirikiano wa kimataifa, kwa maana ya anaweza akawapata wasanii wengi wa Marekani pale na wakafanya collab. So ya huenda zikaja collab nyingi sana za Ayra Starr kwa sababu tayari amehamia pale New York City. Na hii ilikuwa ni kwenye interview yake ambayo alifanya kwa FaceTime na watangazaji hawa wa huko huko. So Ayra Starr amethibitisha kwamba amehamia New York, kama ambavyo mimi nitakuthibitishia kwamba nimehamia kokote mpaka utahamia nikikuthibitishia. Ndivyo ambavyo Ayra Starr anathibitisha kwamba amehamia New York. And you know what? New York is a place to be. So tunaweza tukapata makolabo mengi sana na wasanii wa Marekani. Japokuwa tayari tushaona na ukaribu na wasanii wa Marekani, ishatokea kwenye matuzo mengi sana ambayo anaenda red carpet, kamera zinamkimbilia, it means wanamconsider kama ni mrembo fulani ambaye ana ushawishi na watu watatamani kusikia kutoka kwake. Kwa sababu hiyo basi ndo hivyo, tubaki nayo hivyo kwamba Ayra Starr amehamia New York na tunaweza tukapata makolabo mengi kutoka kwake. Drop your comment.